Na tukishuka ngazi nyingine ni nabii.
Yes.
Nabii ambaye hana macho ya roho, huyo nabii hajakamilika.
Mm. Mm.
Tukishuka ngazi ya tatu ni mchungaji.
Yes.
Mchungaji ambaye hana macho ya roho, huyo mchungaji hajakamilika.
Yes. Mm.
Tunashuka ngazi ya nne, tunaenda kwa mwinjilisti. Mwinjilisti ambaye hana macho ya roho, huyo mwinjilisti hajakuwa mwinjilisti.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Tunashuka ngazi ya mwisho, mwalimu. Mwalimu ambaye hana macho ya roho, huyo mwalimu hajakamilika.
Mm.
Hizi huduma tano ambazo Yesu Kristo alishuka akazikomboa kutoka kwenye mikono ya Ibilisi akatupa sisi.
Mm. Yes.
Kwa hiyo tunahitaji kuwa na macho ya kiroho. Sema, ee Bwana Yesu, nahitaji macho ya roho, nahitaji macho ya roho, nahitaji macho ya roho.
Amen. Ee Bwana Yesu, nahitaji macho ya roho. Nahitaji macho ya roho. Nahitaji macho ya roho.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana katika ulimwengu wa upande wa pili wao wanatuiga sisi, sio kwamba sisi tunawaiga. Wachawi wanatuiga sisi, waganga wanatuiga sisi. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mkristo bila macho ya roho utarogwa, bila macho ya roho utaibiwa, bila macho ya roho utadhulumiwa, bila macho ya roho utadanganywa uongo. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nitakufundisha nini macho ya roho.
Yes.
Kuna macho ya nyama na macho ya roho.
Amen.
Lakini zaidi mwanadamu ni bora hata afadhali wa kipofu wa mwili kuliko kuwa kipofu wa roho.
Mm.
Maana kipofu wa roho huyo ni mbaya zaidi na hana msaada.
Sana. Sana sana sana.
Maana kipofu wa mwili huyo anaweza kasaidiwa na watu.
Ndio. Sawa.
Unaweza tunaonaga hata masokoni, kipofu wa mwili, kuna mtoto yuko mbele yake anamshika bega akiwa anatembea anamuongoza.
Ndio. Nasaidiwa. Eya. Msaidie. Haleluya.
Lakini kipofu wa roho, yani hauna msaada.
Mm. Kweli.
Siku moja niko sehemu ambapo ni kwenye stationery, nikaona wamebandika bango kubwa, na lile bango lilikuwa wameweka sigara, wameweka sigara kwenye lile bango.
Mm.
Na nilipojaribu kusoma kwenye lile bango linaandikwa hivi, sigara inazuru nini?
Na. Ndio. Ndio.
Kuna neno waliandika kwamba
Hatari.
sigara ni hatari kwa afya yako.
Ndio.
Aliyetengeneza sigara ameandika tena kwa matamshi makubwa
Ndio. Makubwa, yes, sawa kabisa.
kwamba sigara